Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuelezea kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ya Sallam SK kuweza kumjibu Harmonize baada ya Harmonize bwana kuonekana design kama kaweza kuwaimba kwenye ngoma ambayo kashirikishwa na Kontawa, ngoma ambayo inaitwa Champion Remix. Ameweza kuwaimba mle wakina Sallam SK, Diamond Platnumz, Babu Tale, Mkubwa Fella, na Harmonize ameenda mbali zaidi akamuita huyu Mendes Sallam SK kipara kwamba nimetoboa mbele ya Mkubwa na Fella, nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale, kipara na Saki wa Tandale. Unaona bwana. Sasa Sallam SK ameweza kumjibu Harmonize kwa kumwambia kwamba kwa hiyo kaamua kuua lebo na kufungua kundi wanajiita Wagambo Mtumbili, au mimi nimeelewa vibaya? Kwa sababu kwenye huo wimbo wa Harmonize ambao no, Harmonize kashirikishwa. Harmonize anaimba kwa kusema sasa hivi kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide wamebakia mtu mbili. Anasema kwamba Akili pamoja na Chidi haikuwa riziki, Angela pia wamemshika masikio. Sasa hivi kwenye record label wamebaki mtu mbili. Ni mambo ya jiwe after jiwe. Kwa sasa hivi watakuwa huru na wanafanya mziki wao, manake ni hit after hit. So hapa Sallam SK anasema kwa hiyo ameamua kufukuza wasanii, kaua lebo, alafu amefungua kundi ambalo wanajiita Wagambo Mtumbili. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja hapa na kuelezea pia na yeye, ambapo ameposti hiyo na kusema kwamba Sallam SK anashindwa kutumia akili kabisa. WCB wanazidi kumpaisha Makonde bila wao kujua, wanapromoti wimbo wa Harmonize, na kumbe pia waga wanasikiliza nyimbo zake. Anasema hivi Rayvanny na Mondisi wametoa wimbo, kwa nini wasikazane kupromoti huo wimbo wao kuliko kujibizana na Harmonize na Ibra kisa kuitwa kipara? So hapa Mange Kimambi anasema Sallam SK ameshindwa kutumia akili. Sallam SK ameshindwa kutumia akili kwamba bwana hapa hajui kwamba anampromoti Harmonize na wimbo wake. Kwa kumjibu hivyo manake ni kwamba anampa booster. Na watu wengi pia wanasema hivyo kwamba bwana Sallam SK angenyamaza tu, hakukuwa na haja ya kumjibu Harmonize, hakukuwa na haja hiyo. So yeye angenyamaza akafanya tu mambo yake na nini, akamwacha dogo akabonga na nini, lakini ndio hivyo akashamjibu na hakuna kinachobadilika. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ila kuitwa kipara inauma nyie. Ila kuitwa kipara inauma nyie, ni anasema kwamba hawezi, asingeweza kukaa kimya. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, kuna voice ya nani imepostiwa kwa, anasema bahati hajaweka sauti post yake before ya Mchina. Okay, kwa sababu kwamba nimetoka kwenye page yake kumwambia kumbe mnasikilizaga ngoma za Makonde na mnamfuatilia. Kweli Harmonize kawashika babaya, haiwezekani watekenywe kiduchu tu waruke hivyo. Anasema huo udhaifu wa hali ya juu mno. Unaona bwana. So huyu hapa shabiki anasema ametoka kwa Sallam SK kumwambia kwamba kumbe nyie pia mnasikiliza ngoma za Konde Boy. Mmetekenywa kidogo tu, mmeruka kinoma. Yakaja akasema kwamba hajawatekenya kiduchu, nyimbo ngapi anawaimba hawamjibu. Mwambieni Njomba Nchumali afanye mziki na sio majungu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba as long as hawapigani it's good for the game. Si tunawaongelea sasa hivi bila kutulipa. Kwamba tunawaongelea sasa hivi bila kutulipa. Wengine wataenda kwa Harmonize kusikiliza mziki wake na wengine wataenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Wasifanye vitu vya kupelekana polisi basi. Anasema waendelee hivyo hivyo kutupiana majungu and then wanaingiza pesa. Yeah, of course. Kwamba bwana asifanye tu vitu vya kupelekana polisi na nini. Hata Diamond mwenyewe alishagawahi kusema kwamba No, ilikuwa ni Babu Tale aliwahi kusema kwamba kwenye muziki ndo kitu kinachotakiwa. Mipasho mipasho zile, vita vita zile, utimu utimu ule, anasema ndo vitu vinavyoleta chachu kwenye muziki. Anasema kwamba cha msingi ni kutopelekana tu polisi. Diamond pia alishagawahi kusema kwamba kipindi kile ambapo Harmonize amewapeleka polisi akina Baba Levo, akina Juma Lokole, akina Diva the Boss, Diamond Platnumz akasema muziki hautakiwi hivyo. Hata siku moja mimi sijawahi kumpeleka polisi Alikiba eti kisa tumekosana, wala Alikiba hajawahi kunipeleka mimi polisi eti kisa machawa wamemtukana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaamini katika tukujibizana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kupelekana kwenye vyombo vya sheria. Huyu hapa mwingine akaja akasema ila na yeye Harmonize siache kuwaimba kwenye nyimbo zake jamani, kwani hana mistari zingine zaidi ya kutaja watu tu. Akaja akasema hana cha kuimba ndo maana, kwa sababu kwamba si ndio alivyofunzwa huko Usafini. Toka ameanza mziki Usafini pia walikuwa wanatajataja kinoma watu, kwa sababu kwamba hakuna mtu pale Usafini anaimba watu kila siku. Anasema kwamba na ujinga huu ameanza baada ya kutoka Wasafi, kwamba Harmonize kaanza ujinga huo wa kuimbaimba watu baada ya kutoka Usafini. Yakaja akasema Mendezi kuitwa kipara imemuuma. Haya bwana, Sallam SK bwana, eti kuitwa kipara imemuuma, kuitwa kipara imemuuma kweli kweli. Akaona wai, anasema wacha tu ni mjibu huyo mtu kwa sababu haiwezekani anichafue kiasi hiki. Watu wanamwambia kwamba Sallam SK fuga nywele bwana, ili kijana mdogo kama huyu asiendelee kukupanda kichwani. Comment yako hapo chini, sita pitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.